Salaam ndio sehemu pekee tunachukuliwa tu poa poa. Yaani unaweza ukaenda kiwanja ukatumia si chini ya milioni 1 ila watu wakakuona simple simple. Ila mkoani ukinunua bia hizi mbili unapewa na Bluetooth kabisa upige nyimbo. Jinsi gani wanavyomthamini mteja. Na baa za mkoani ukiagizia roko bia wanakuuliza unataka ngapi tajiri. Sasa agizia kinywaji ambacho kwenye thamani 100,000 kupanda juu, waenda kukaa kikao na meneja, wanaanza kudiscuss yule akilewa atalipa au atafanya fujo. Unajua kila mtaa kuna mtu mmoja maarufu. Sisi mtaani kwetu tulikuwa tuna naniliu bondia. Huyo bondia kwenye amepigana mapambano 37. Kwenye mapambano 37 amepiga mapambano 36. Ameshinda pambano hili moja. Na hilo pambano moja aliloshinda wameupa ushindi wa mezani, mpinzani hakutokea. Tukasema sawa, wacha tuendelee kumsupport superstar wetu. Zikawa shughuli zote zikitokea pale mtaani tunampa yeye kamati ya ulinzi. Lakini cha kuchakaza ukitokea ugomvi yeye ndo wa kwanza kwenda kujificha chumbani. Kuna siku bwana nikamchokoza, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuzimia. Unajua mimi binafsi nimetokea Buza kwa Mama Lulenge Uswahilini huko. Lakini kuna siku nilipata bahati kwenda kuhudhuria event Ushuani, nikaja kugundua kuna vitu tofauti kabisa vinafanyika na kwetu kule Uswahilini. Yaani hata kualikana alikana simple. Utasikia jamani, na shughuli yangu itafanyika tarehe 30, dress code black and white. Watoto tunawapenda lakini hawaruhusiwi. Simple kabisa. Sasa njoo kwetu. Jamani, vijola kama mnavyoviona hivi. Kijola chenye mtandio 15,000, kisichokuwa na mtandio 10,000. Kata kijola changu na mimi nikata kijola chako. Njoo kwenye shughuli yako na mimi nije kwenye shughuli yako. Fuata nikufuate, hamna chizi shughuli. Sasa kivumbi muda wa kutunza. Unakuta tipoti hili moja, wamama mtaa mzima wanaenda kulitunza na nyimbo yao, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Unasongaje mbele na tipoti moja? Unasongaje mbele na tipoti moja? Alafu mbaya zaidi, mjumbe wa nyumba kumi naye yupo humo humo. Kutoa maendeleo hapo. Na kama unavyojua shughuli za uswahilini haziishagi hivi hivi. Mke akimwona mchepuko wa mumewe anamwambia DJ nipigie nyimbo yangu. Ukimuona shemeji yako awishi kujipitisha. Mchepuko naye kitambo hapo kwa DJ naye naomba nyimbo. Tutabanana hapa hapa sote kwa mume mmoja, kama wewe wa nyumba kubwa na mimi wa nyumba ndogo. Thank you.
Anayefuata anaitwa Trash. Nikauliza Trash? Trash kabisa kama ya kwenye dustbin. Akasema hapana, hilo ni jina la Kisukuma, inaitwa Trashasha. Nikamwambia Trashasha, akasema yeye Trashasha eti. Kwa hiyo jamani, kwa moja kwa moja tumsaidie, makofi mengi kwa Trash, Mr. Trash, Trashasha. Makofi jamani.
Hivi mnasema Wasukuma hatuna taarabu? Hamjaona. DJ mrudia.
Basukuma dole bachangamku. Basukuma dole bachangamku. Echene dole bachangamku. Basukuma dole bachangamku. Bakima bale bachangamku. Basukuma dole bachangamku.
Tangaza
Bagosha bale bachangamku. Basukuma dole bachangamku.
ya kwanza. Mambo vipi? Wasukuma kama kawaida kale, Wasukuma on there. Wasukuma. Wewe dada naye ni Msukuma? Jamani. Umependeza mpaka usukuma wako umeisha. You are so cute. Unaweza kusema lotion nyie. Natural waza. Wasukuma. Jamani, sisi ni Wasukuma. Ukiwa Msukuma kuna kabila ambalo yani kuna lugha ambazo hutaki kuadapt, lugha za yani zile Kipemba, Kiarabu hatuwezi kuzitamka. Mimi dada yangu alipata 1000 akashukuru Kiarabu. Nilishangaa sana. Eka alhamdulillah na lena shihumpi. Alhamdulillah. Au mtu anashukuru eti oh my God. Wasukuma kuna vitu ambavyo hatuwezi kuadapt. Mimi ni Msukuma upande wa mama, mimi babangu ni Muha. Babangu ni Muha. Babangu ni Muha, mamangu ni Msukuma. Ile kapo ndio inaonyesha kwamba kuna kama kabila yakioana huwa anateseka sana. Yaani mmoja mbishi, mmoja mshamba.
Hivi mmeshasikia nani mbishi koga? Mbishi koga. Sitaki kusema kama ni baba yangu, lakini huyu mzee amezidi. Kwani ipo live? Huyu mzee amezidi. Alafu yani mama amemwambia aoge kasi kwamba ameshindwa. Sasa mama ananitumia mimi kumwambia yeye kwamba aoge. Trash, mwe mnaoga. Na nimezaliwa peke yangu, mimi na nani? Kuna muda ile anatumia neno kisiri. Si unajua ukioga ndo unakula. Hey, huyo ni baba yangu. Na nyumbani kwetu sisi tunamfanya kazi. Yule mfanya kazi tushazoeana sana ile michezo ile. Michezo tunatekenyana shisha. Sasa mama ana tabia moja ya kununua vitenge doti mbili za kufanana, anampa mfanyakazi doti moja, wanavaa sare, kanga sare. Bwana, usiku mmoja tumekaa tunakula na mama. Sasa mimi nikasema kwani niingie jikoni kuchukua maji. Sasa nikakuta kwenye friji kuna mtu ameinama anachukua maji, sikumuona. Akasema huyu mdada wa kazi. Nikafika pale nikafanya tu. Tena nikasikia tu, wewe ni mama Trash. Kuangalia kumbe ni baba amevaa kanga ya mama. Baba alichokiongea akasema, twende tukale kwanza. Shida sio kula, yaani shida sio kupigwa au shida sio kumtekenya. Shida ni yale maneno anayoyatumia kipindi anaenda kumtekenya. Hivi ili bodi umelipata lini? Hey! Si ni mateso, lakini kupigwa bora akupige baba kuliko mama. Hivi ushawahi kupigwa na mama yako huku analia? Yaani anakupiga huku analia. Alafu sio kulia tu, anakupiga huku analia, alafu huku anakukumbusha matatizo ya baba yako. Ilinitokea mimi niliiba 1000. Kwanza naingia hapo ndani nikakuta mama analia. Hivi Trash nani kaiba hela? Mama nilichukua. Hivi Trash ni nini kwani hivi ushakuwa na baba yako analeta hela matumizi hapa wewe? Hivi mama kwa sababu babako ni malaya shida na pombe ushakula. Hiyo siku nilipigwa. Kwanza anipigi mimi, anatupiga twin one, ananipiga mimi na baba yangu. Kwanza paka aje kunimaliza kunipiga nilikuwa nishazimia. Naamka, nilikuwa nasubiri uamke. Yaani bora kipigo, yani bora yani kipigo cha mama, bora maumivu ya ajali. Lakini kwenye ajali, ukipata ajali ndio utajua kwamba umeumia sana au hujaumia sana, kulingana na watu wale kueni wale reaction ya watu walio kukuokoa. Watu wakifika pale wanasema ah, kawaida najua Mungu amepanga ile utapona. Hapo umeumia kidogo. Hivyo shehe kukuta ile umepata ajali mtu anafika wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani bora yule aliyoanguka juzi sio huyu. Na bora hao. Hivyo shehe kukuta wale watu ambao wanakuja nasikitika, usimshike utamumaliza huo mkono wake. Na bora hao. Kuna yule mwingine anakuja kumaliza kabisa. Yaani anafika tu pale anakuambia yeye hata aogopi, anasema sema pole mwanangu, sema hata hivyo siku hizi kuna meno ya bandia. Kumbe hata meno kumbe ulipasuka na hujui. Thank you. My name is Mr. Trash Comedy.
Mimi sijui watu wanapataga wapi nguvu ya kupiga comedy kuhusu wazee wao au bi mkubwa wao. Nikikumbuka mamangu ndio uje umtaje hapa jukwaani au mzee wangu. Unajua mimi sijui mamangu na babangu walikutana wapi, sijui walikutana jeshini. Wewe umewahi kuona mama anapiga vifuti wewe? Yaani mama anapiga vifuti, yani anakukata mbata, anakukata mbata, afu anakutuliza na kifuti. Unajua mimi wakati nimeanza shule walimu walikuwa wanadhani mimi ni mkorofi, lakini sikuwa mkorofi kwa sababu walikuwa wakinichapa, yaani zile fimbo za shule zilikuwa hamna namna, zinaweza zikafikia hata nusu ya fimbo nilizokuwa ninakula nyumbani. Japo nawashukuru kwa zile fimbo kwa sababu kinyume na hapo sijui ingekuwaje. Ningekuwa labda nimekuwa mweu. Talking about Wasukuma, mimi nadhani Wasukuma ni miongoni mwa watu watakaoenda mbinguni wengi ni Wasukuma. Kwa sababu Wasukuma sio wanafiki, Wasukuma na Wasukuma sio walalamishi. Unakutana na Msukuma amefungwa pingu, unamwambia, Mayunga nini tena? Mbona pingu? Ah, no tabu. Tunaenda tu moja hapo polisi mara moja. Mara moja. Mara moja na pingu. Ah, hamna tabu. Ya, hata kama ni jela, jela sio ameumbiwa watu eti. Anataka kuconfirm kwako kwamba jela sio ameumbiwa watu. Alafu eti vipi? Eti vipi? Kwani mimi nimewahi kwenda? Eti sio ameumbiwa watu eti.
Na Wasukuma wanajua kufurahi. Muulizeni Big Chris ni MC, hamna harusi rahisi kuendesha kama harusi ya Wasukuma. Kwa sababu kidogo tu wako mbele. Yaani nyimbo zao zina vibe. Mimi nakwambia hata mbinguni sherehe haianzi mpaka Wasukuma waje. Na wakiingia wanaingia na vigelegele, tumekuja wenyewe sasa kukiwasha moja kwa moja mbele ya Mwokozi eti. Duniani tuliteseka sana, unajua kulima na ng'ombe wewe. Sasa wacha tukiwashe heaven. Na kwa sasa bila kupoteza time nimkaribishe Engineer Magoma tafadhali. Engineer Magoma tumeanza naye zamani tangu Chekatue enzi zile tulikuwa na Engineer Magoma. Engineer Magoma tafadhali, naomba mnisaidie makofi mengi tumlete Engineer Magoma akiwashe. Sorry DJ, Engineer Magoma naona bado yuko mbali. Wasukuma na Wanyamwezi ni ndugu. Na Mirambo walikuwa na Wanyamwezi ni Wasukuma waliopoa kidogo. Na Wasukuma ni Wanyamwezi waliochangamka. Kabla Engineer Magoma jaja, nisaidieni kumleta kwenu King wa Wanyamwezi. Put your hands together for Mr. Mirambo.